Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaingia katika adabu naumi, adabu za kulala. Al-Imam Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja hata adab al-akli washurbi wan-naumi. Kwa tunaingia kipengele cha tatu, adabu naumi, adabu za kulala. يقول الإمام العلامة ابن عقيل الحنبلي رحمه الله تعالى، أنا سيما الإمام العلامة ابن عقيل الحنبلي رحمه الله تعالى: ومن أراد النوم، na yule yoyote ambaye atakusudia kulala, yule yoyote ambaye atakusudia kulala usingizi, yaghliqu baba, basi afunge mlango wake. Yule yoyote ambaye atataka kulala, yaghliqu babahu, afunge mlango wake. Miongoni mwa adab za kulala usingizi ni kufunga mlango. Uelewana vizuri? Kabla ya kulala mtu ahakikishe kuwa ameufunga mlango wake vizuri. Wayuki siqaahu, wayuki siqaahu, na afunge kamba vyombo vyake vya kunywea maji. Wayuki siqaahu, na afunge kamba vyombo vyake vya kunywea maji, avifunge kamba vizuri. Tumefahamiana vizuri. Wayughatti inaahu, na avifunike vyombo vyake. Wayughatti inaahu, na avifunike vyombo vyake. Kila chombo ambacho kiko wazi, basi ahakikishe kuwa amekiinamisha na kukifunika, asiache wazi chombo chochote, asiache wazi chombo chochote. Tumefahamiana vizuri. Wayukfi sirajahu, na azime taa yake. Wayukfi sirajahu, na azime taa yake. Hizi ni katika adab, hizi ni katika adab. Kadhalika ruya fi sunan, vivyo hivyo imepokelewa katika sunan ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, mtume amesema, ghattu al-inaa, ghattu al-inaa, vifunikeni vyombo. Mtume akasema ghattu al-inaa, vifunikeni vyombo. Wa auki usiqaa, na vifungeni kamba vyombo vya kunywea maji. Wa auki usiqa, na vifungeni kamba vyombo vya kunywea maji. Wa aghliqu albaba, na fungeni milango. Wa atfi usiraj, na zimeni taa. Fa inna shaytana, kwani hakika shaytan la yahullu siqaa, hawezi kufungua kamba zilizofungwa katika vyombo vya maji, hawezi kuifungua. Wala yaftahu baba, wala hawezi kufungua mlango, sheitani hawezi kufungua mlango. Wala yakshifu inaa, wala hawezi kukigeuza chombo au kukiwacha wazi kile chombo ambacho kimefunikwa. Wala hadithu akhrajahu Muslim, hadithi ameitoa Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Kwa hizi ni miongoni mwa adab za kulala, hizi ni miongoni mwa adab za kulala. Fa inna shaytana, kwani hakika shaytan la yahullu siqaa, hawezi kufungua kamba zilizofungwa katika vyombo vya maji. Wala yaftahu baban, na wala hawezi kufungua mlango. Shaytani la yaftahu baban, wala hawezi kufungua mlango. Wala yakshifu inaa, wala hawezi kukiacha wazi chombo. Shaytani hawezi kukiacha wazi chombo. Wal hadithu akhrajahu Muslim, na hadithi ameitoa al-Imamu Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Bali imekuja hadithi nyingine ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anasema, la tatruku an-nar, la tatruku an-nar fi buyutikum, msiache mioto katika majumba yenu, msiache mioto inawaka katika majumba yenu. Hina tanamun, wakati mnalala, msiache mioto inawaka wakati mnalala. Fa inna hadhihi an-nara, kwani hakika huu moto, innama hiya aduwukum, hakika si vinginevyo huu moto ni adui yenu, hakika si vinginevyo moto ni adui yenu. Fa idha nimtum, pindi mtakapolala, fa adfiuha ankum, basi uzimeni huo moto. Kadhalika wanawachuoni wakasema taa hizi, umeme ni moto, si ndio? Umeme ni moto. Kwa kila mtu ahakikishe kuwa Moto huu ameuzima. Sawa sawa itakuwa karabai, sawa sawa itakuwa chemli, sawa sawa itakuwa koroboi, sawa sawa utakuwa ni umeme, basi ahakikishe yule ambaye anataka kulala amezima taa zake. Fahamiana vizuri? Tumeelewana mashekhe zangu? Kadhalika al-Imam Ibn Aqil al-Hanbali rahimahullahu ta'ala akataja masala ya muhimu ambayo hakuyataja hapo nyuma katika adabu za kula. Wakariha Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu, na amechukia al-Imam Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu ghasla al-yadi, amechukia kuosha mkono litaami, kwa ajili ya kula. Hili amelifanya kuwa ni makruh, kwamba mtu asinawe kabla ya kula, kama anavyosema ndugu yetu Sheikh Abu Yusuf, mara nyingi anakariri haya maneno kwamba hakuna dalili iliyokuja ya mtu kunawa kabla ya kula. Tumefahamiana vizuri. Kwa hili amelichukia Imam Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu. Waqad warada fi al-khabar, na imepokelewa katika khabar ghaslu al-yadi lahu, imepokelewa katika habari kuosha mikono, tena imetoka kwake huyo huyo Ahmad. Wala'allahu ma sahha inda Ahmad, na huenda hiyo ambayo imesema kuwa ni makruh haikusihi kwa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Tumeelewana vizuri?
Hapo sijaelewa.
Hapajaeleweka. Al-Imam Ahmad pametajwa kuwa kuna sehemu amelichukia hili, kisha ikaja riwaya nyingine imepokelewa, habari nyingine imepokelewa kuwa kuna kuosha mikono kabla ya kula, na hiyo riwaya imepokelewa kutoka kwake Imam Ahmad. Sasa anasema al-Imam Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, wala'allahu ma sahha inda Ahmad, na huenda hiyo riwaya ambayo imesema amechukia kuna kunawa mikono kabla ya kula haikusihi kwa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Mmenielewa vizuri? Kisha anasema al-Imam Ibn Muflih rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Adab, yustahabbu ghaslu al-yadaini qabla at-ta'ami, ni sunna kuosha mikono miwili kabla at-ta'ami, ni sunna kuosha mikono miwili kabla ya kula chakula, wa ba'dahu kadhalika, na baada yake. Na hili akasema wa anhu, na hili imetoka kwake yeye, ay an Ahmad, na kutoka kwa Ahmad, yukrahu, kutoka kwa Ahmad linachukizwa kutoka kwa Ahmad. Kadhalika imekuja inda al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala an Salman, kutoka Salman radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qara'tu fi at-Taurah, nilisoma mimi katika Taurah, anna barakata at-ta'ami, ya kuwa baraka ya chakula, alwudhu ba'dahu, ni kutawadha baada yake. Barakatu at-ta'ami, nimesoma mimi katika Taurah. Kasoma katika nini? Katika Taurah. Anna barakata at-ta'ami, ya kuwa baraka ya chakula, alwudhu ba'dahu, ni kutawadha baada yake. Fadhakartu linnabii sallallahu alayhi wasallam, nikamtajia mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbartuhu bima qara'tu fi at-Taurah, nikamueleza yale ambayo nimeyasoma katika Taurah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, barakatu at-ta'ami, baraka ya chakula, alwudhu qablahu, ni kutawadha kabla yake, walwudhu ba'da, na kutawadha baada ya chakula. Hiyo ni baraka ya chakula. Tunaelewa haya? Kuna yoyote anatawadhaga hapa kabla ya kula au njaa inakuwa kali? Jambo la alwudhu wametofautiana ahlul ilm. Je, ni kutawadha kweli au kunawa? Wako katika wanawachuoni wamesema kutawadha kweli, kwa maana kama ingelikuwa ni kunawa basi hakushindwa Mtume alayhi salatu wasalam kusema alghuslu, kunawa au kuosha mikono, hakushindwa, akataja kwa lafdhi ya alwudhu kwa maana ya kuwa ni udhu. Umefahamiana vizuri? Na wako wengine wakasema kuwa alwudhu kwa maana ya kunawa, wengine wakasema kuwa alwudhu kwa maana ya kunawa. Qala at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa fil babi an Anas wa Abi Hurairah qala la na'rifu hadha al-hadith illa min hadith Qais ibn ar-Rabi' wa Qais ibn ar-Rabi' yudha'afu fil hadith. Qais ibn ar-Rabi' ni mtu dhaif katika hadithi. Kwa hatuijui hii hadithi iliyotajwa hapa, barakatu at-ta'ami alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu. Hatuijui hii hadithi isipokuwa tunaijua katika njia ya Qais ibn ar-Rabi', na huyu Qais ibn ar-Rabi' ni mtu ambaye ni mtu dhaifu katika hadithi. Tumeelewana vizuri? Naam. Kadhalika hadithi hii dha'afahu ash-Shaykh al-Albani rahimahullah ta'ala.
Ameidhoofisha al-Imam al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Waqad jaat al-ahadith as-sahiha, na imekuja hadithi, zimekuja hadithi sahihi bilwudhu'i, kuhusiana na udhu, mimma massati an-nar, kwa kile ambacho kimegusa moto, kile ambacho kimepikwa kwa kutumia moto, kama fi hadithi Zaid ibn Thabit, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zaid ibn Thabit qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul alwudhu'u mimma massati an-nar, udhu ni kwa kile ambacho kimepitiwa na moto, kile ambacho kimepitiwa na moto, ay min kulli shay'in tubikha bin nar, kwa kile kitu ambacho kimepikwa kwa kutumia moto. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, waqad hamala al-jumhur, wamebeba jumhur al-amra bilwudu, wamebeba jumhur jambo la kutawadha, mimma massat an-nar, kwa kile ambacho kimepitiwa na moto, ala anna al-murada bilwudu, juu ya kuwa makusudio ya udhu yaliyotajwa katika hadithi hii, ghaslu al-fami wal-kaffaini, ni kuosha mdomo na vitanga viwili. Hili ndilo ambalo wamekwenda nalo ahlul ilmi aljumhur, kwamba makusudio ya udhu katika hadithi hii ambayo ni sahihi iliyotajwa, alwudhu mimma massat an-nar, makusudio ya udhu hapa, makusudio ya udhu hapa, almuradu bilwudhu, makusudio ya udhu hapa ghaslu lfami walkaffaini, ni kukosha mdomo, kadhalika kukosha vitanga viwili vya mikono. Tumeelewana vizuri. Thumma awrada an-Nawawi, kisha amepokea al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ameleta al-Imam an-Nawawi hadith Ibn Abbas, hadith Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam shariba labana, alikunywa maziwa, thumma daa bima'in, kisha akaitisha maji, fatamadmada, kisha akapandisha akaweka maji mdomoni kwake, akasukutua maji mdomoni kwake. Waqala, akasema inna lahu dasama, hakika haya maziwa yana utando utando wa juu. Na ndio maana alipomaliza kunywa yale maji, kunywa yale maziwa, akasukutua katika mdomo wake. Kwa hivyo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja katika hadithi hii fihi istihbabun, katika hadithi hii kuna istihbabu al-madmada, kuna kupendezeshwa, kuna usunna wa kusukutua, min shurbi laban, kunako kunywa maziwa. Atakaye kunywa maziwa basi na asukutue. Tumefahamiana vizuri. Haya ameyasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hizi ni katika adab za kulala, kadhalika tumegusia tena kidogo adab za kula na kunywa. Tumefahamiana vizuri mshikili. Kipengele kinachofuata ni